Unaona kama mafuta tu watu wanakupaka, hakuna mguso wa maumivu ndani yako, kwa sababu nayo yanayosemwa hayakuhusu.
Mm.
Wamekosea namba. Itika amen. Kama unayafanya, unaweza kukaa una wasiwasi, unaweza kukaa ameniona. Hamna aliyokuona, aliyoona ni mwenye hekalu lake.
Amina.
Tengeneza moyo wako, tengeneza maisha yako, ipambe nyumba ya Mungu kwa tabia njema. Pamba maisha yako ya wokovu kwa tabia njema. Watu wa Mungu walipamba nyumba ya Mungu, walitumia gharama kuitengeneza nyumba ya Mungu. Tumia gharama zozote binti, tumia gharama zozote kijana, kutengeneza, kupamba hekalu la Roho Mtakatifu. Maneno yako yawe yenye kupamba hekalu la Roho Mtakatifu. Maisha yako, tabia yako iwe kupamba hekalu la Roho Mtakatifu. Yoyote atakaye kuona, popote atakapokuona, awe na uhakika na wewe, awe hana mashaka na wewe, asiwe na wasiwasi na wewe, maana moyo wako uko safi mbele za Mungu. Itika amen. Itika amen. Itika amen. Haleluya. Ninatamani sana, ninatamani sana maisha yako yaonyeshe ndani yako yuko Yesu. Ndio maana Paulo kuna wakati aliwakataza, aliwaambia watu, mnakalia kujipamba tu, mnasuka tu nywele, mnapaka tu wanja, sijui mnajivalia mavazi, mnajivalia na mahereni, lakini mbona hamjipambi kwa mavazi ya rohoni? Mbona roho zenu ni chafu? Ngoja nikwambie, ukipamba moyo wako alafu Roho Mtakatifu akawa ndani yako, una uhakika, una ujasiri, alafu kasuka na kinywele, oh, hata ukitembea namna hii, yaani moyo wako uko safi. Haleluya, haleluya! Tabia yako umeipamba vizuri, umemwabudu Mungu safi, ukapaka na tuwanja twako ndani ya Yesu, yaani maisha yako yatakuwa safi. Hata utakapotembea utakuwa unameremeta.
Amina.
Sasa ona kalia wanja tu, kioo kikubwa, huna Biblia, neno la Mungu hamna. Shetani akikujaribu chali 4,000 zimekutoa kwa Yesu, ila kazi yako kujipodoa. Na mwaka mpya ndio huu, Krismasi imeshapita, unajua namna yaliyokutokea kwa sababu huna Yesu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Leo nakukumbusha habari hizi. Yesu nakwambia leo habari hizi ya hekalu la Roho wa Bwana. Yesu analitaka hekalu lake. Kuna mtu mmoja anasema naye mchana wa leo kwamba hekalu lake Yesu analitaka, alifagie leo mchana huu ili Yesu aingie akae, Roho wa Mungu aingie akae, Roho wa Mungu atengeneze hekalu lake liwe safi. Ukilipendezesha hekalu lake, Roho hekalu la Roho Mtakatifu likiwa safi, hata maisha yako yatakuwa safi. Hamna mtu atakayekuwa na hofu na wewe. Leo imekuja Mkristo hatuaminiani. Yaani mtu Mkristo kumwamini Mkristo mwenzake. Wanasema bora umwamini hata mataifa. Mkristo amekuwa tapeli. Sema Mkristo ni tapeli. Yaani leo Mkristo kijana hata akipita kwenye nyumba fulani akipita, sema hey, iweni macho jamani, iweni macho. Iweni macho. Kuna nini huko nje? Atapita nacho. Atapita nacho. Yaani leo hata kijana mkuta tu ametambuzana tu na binti. Hatuaminiani. Wale wanatambuzana mpaka sasa hivi. Hatuwaamini. Hao nyewe ndio mnawaamini.
Hamna.
Kwa nini hamuamini na wapo kanisani?
Tunaona kwa matendo yao sio ridhisha.
Sema amen. Sema tena amen. Sema amen. Paulo alimwambia Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Kuwa kielelezo maana yake nini? Kila mtu atakapokuona katika hali zote anajua huyu ni Timotheo mtumishi wa Bwana. Apite usiku, apite mchana, apite asubuhi, anajua huyu ni mtumishi wa Bwana. Yaani maisha yake Timotheo yawe kielelezo kwa kila Kubali ufanyike kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Maisha yako kuanzia sasa, kubali yafanyike kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Hakutakuwa na maana tukauacha ufalme wa Mungu, tukamwacha Yesu, tukapoteza maisha yetu ya milele kwa sababu ya dunia inavyobadilika. Iache dunia ibadilike, lakini sisi twende na Yesu mbinguni. Haleluya! Simama mahali pale ulipo. Kila mtu anaujua moyo wake ulipo. Karibuni watu wote mbele.
Jumapili ya mwisho kabisa ya mwaka 2000 tena. Jumapili
Bwana,
tunatafuta mpaka tena Jumapili nyingine mwaka 2024.
Bwana,
Jumapili kabisa ya Jumapili.
ninatembea
Jumapili nyingine.
Bwana,
Yesu asifiwe sana. Na kwa wale waimbaji wale nyimbo za kuabudu mahali hapa tumshukuru Mungu. Hakutapatikana Jumapili nyingine, haitapatikana tena. Hii ndio ya mwisho. Na mahubiri haya wale waliokuwa kwenye mikutano tulikuwa nayo Stefano anza kushangaa. Mahubiri haya ni kama yani
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili.
maana amerudia mle mle tulivyohubiri. Mchungaji, njoo imbe kwanza.
Unastahili wewe, unastahili wewe, wewe Bwana wa mabwana, unastahili wewe,
Unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili.
wewe unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe,
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili wewe, Bwana wa mbinguni, wewe unastahili, wewe,
unastahili kuabudiwa,
unastahili wewe,
unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Baba wa mbinguni, wewe unastahili, wewe
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili wewe, Baba wa mbinguni, unastahili kuinuliwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba wa mbinguni,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili wewe Baba wa mbinguni, wewe
Jina la Yesu Kristo, wewe ni mfalme, wewe ni mtakatifu, Mungu uishie milele, Mungu uliyejaa neema na huruma, Mungu juae safari tuliyo nayo, Mungu juae hata Jumapili hiyo ya mwisho ya mwaka huu mfalme 2024.
Kila mtu yake moyoni.
Yesu, katika uso wa dunia huu hatutaiona tena Bwana, lakini Mungu sisi tutakuwepo kwa neno lako. Ndio maana Bwana tuko mahali hapa Bwana, ujuae roho zetu, ujuae maisha yetu, ujuae namna kila mmoja alivyopita Bwana katika mwaka huu Yesu Baba, hatua alizoziendea, mawazo aliyokuwa nayo, tabia aliyokuwa nayo, matendo aliyoyafanya, maana umesema yatahesabika mbele zako. Lakini Mungu, kwa jina la Yesu, ikiwa tumesogea madhabahuni pako, nawe umesema tukiomba na kunyenyekea na kuacha njia zetu mbaya, Baba, tukakutafuta uso wako, utasikia toka mbinguni, utatuhurumia Bwana, utatuhurumia Yesu, utatuhurumia Bwana. Hurumia sasa wamama hawa, maana wako mbele zako. Hurumia sasa vijana, hurumia sasa wababa hawa, hurumia sasa watoto hawa, hurumia sasa kanisa Yesu, ili Bwana tunapovuka kwenda mwaka 2025 tuvuke kwa namna ya pekee, tuvuke kwa namna ya tofauti. Hurumia wanakwaya, wavuke kwa namna nyingine tena Bwana. Mwaka unaofuata Yesu, tutembee katika neema yako, tutembee katika nguvu zako. Samehe Bwana, samehe uovu tuliofanya, samehe njia zilizopotoka. Tuko tayari kuanza upya katika mwaka huu Yesu, tuko tayari. Roho Mtakatifu ufanye makao ndani ya mioyo yetu, ufanye makao ndani ya roho zetu, ufanye makao ndani ya hekalu la miili yetu. Yesu, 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 tunaomba Baba neema yako. Yesu, tunaomba tusaidie. Yesu, tunaomba tushike mkono, usitutupe Bwana, usitutupe Bwana, usitutupe Bwana, hata mmoja wetu usimtupe Jehova. Kila mmoja umshike kwa mkono wako, kila mmoja roho yake Bwana ukaikumbuke, roho yake Bwana ukaitazame, ukaihurumie, ukaisaidie. Yesu tusaidie. Yesu, tunaomba msaada wako, tunaomba neema yako. Futa Bwana kila uovu tuliofanya katika mwaka huu ulioisha Bwana, futa Bwana, futa Bwana, futa Bwana. Tunataka tutembee katika utakatifu, tutembee katika usafi wako, tutembee katika maisha ya kweli, tutembee katika maisha yako, tutembee katika maisha yako.
Niwe mama mwenye hekima, niwe mama mwenye uzima. Ninaikemea pepo wa kila namna anayenisonga, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Narudisha nyuma ubaya wote, narudisha nyuma. Baba Mtakatifu, Yesu nisaidie, nishika mkono Bwana, nishika mkono Yesu, nishika mkono Baba.
Nisaidie Jehova, nisaidie Bwana, mkono wako ndio hata utuweza kutugusa.
Ninahitaji msaada wako na nguvu. Asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa ushindi wako, asante kwa sababu wewe ni Mungu wa kweli
Uguse Bwana, uguse Mungu, gusa Baba roho ya kila mmoja,
Amina.
uliyeumba mbingu na nchi.
gusa na nafsi zetu, gusa maisha yetu,
Baba, mfalme wa ajabu, Mungu
Basi Mungu awabariki.
gusa mili yetu.
uliyeweza, safisha mapito yangu, safisha
Tunakubariki na kukuinua,
Barikiwe sana.
umama wangu, safisha maisha yangu, safisha
tunakutukuza Mfalme. Asante
Basi shusha mkono.
wangu, safisha umama wangu, safisha Baba yote ambayo yanainuka juu yangu.
Neema yako Bwana. Baba, na kufunga mwaka Bwana, tunahitaji neema yako Bwana.
Mungu wewe Baba ukaniepushie.
Baraka zako Yesu mahali hapa Bwana.
Bwana majeshi, Mungu mwenye uweza, ninaomba Bwana Yesu mwenye uweza, Yesu mwenye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Basi Mungu awabariki. Jumapili tu kumaliza Jumapili hizi zote, tunaenda kuanza Jumapili nyingine ya mwaka ujao. Sio kazi rahisi. Mmeona ajali za kila aina. Nchi yetu imepata maajali mengi mpaka soko kuu la Kariakoo Dar es Salaam limeshuka. Kuna boti zimezama, meli zimezama, ndege zimepinduka, lakini uko hai. Sasa shika sana ulicho nacho. Hizi ni nyakati za hatari. Mimi nimeenda Kenya mara mbili.
Mara ya pili kuna Mganda mmoja tulikuwa tumekaa naye, tumeweza kula cha jioni, tutaka kulala, akaanza kusimulia, anasema kwao kanisa, makanisa yameharibika, wachungaji kuanzia miaka 40 kushuka chini, hao ndio wameharibika kabisa, wala sio wachungaji, ni wezi tu. Wanaweza kusema kundi kama hili wana.